Urusi inaweza kuondoa vikwazo vya kiasi kwenye silaha zake za nyuklia ikiwa Marekani itaendelea na maendeleo ya mfumo wa ulinzi wa makombora. Grigory Mashkov, ambaye ni balozi maalum wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, aliyasema hayo katika makala ya jarida la mambo ya kimataifa. Alisema ya kwamba katika hali halisi inayojitokeza haiwezekani tena kuzungumzia uthabiti wa kimkakati katika muktadha wake wa kitambo baina ya nchi, ama sivyo wanaweza kutumbukia katika udanganyifu mwingine, kwani kumeonekana waigizaji wengi kwenye medani ya kimataifa ambapo wanaathiri safu ya makombora ya kimataifa. Hajakataliwa kuwa katika hali ya sasa ya makabiliano na nchi za Magharibi na sera yake ya kuleta uharibifu wa kimataifa kwa Urusi, hivyo basi wanaweza kukabiliwa na hitaji la kuachana na vizuizi vya nyuklia na kombora kwa ajili ya ongezeko lao la kiasi na ubora, Mashkov alisema hivyo. Na pia alifafanua ya kuwa maendeleo zaidi ya mfumo wa ulinzi wa makombora wa kimataifa wa Marekani unaweka mwisho wa matarajio ya kupunguza silaha za kimkakati za kukera na kuhifadhi utulivu wa kimkakati katika masharti ya awali. Mashindano ya silaha za makombora tayari yamepamba moto, vivyo hivyo na uboreshaji mkubwa wa silaha za nyuklia na magari ya kusambaza ya WMD ya kisasa, ambapo uimarishaji wa kijeshi wa nafasi unazidi kushika kasi, ambayo katika siku za usoni huenda ikawa eneo jingine la makabiliano ya kijeshi. Teknolojia mpya, yani akili bandia, kompyuta za quantum na kadhalika, ambazo zinaweza kuzidisha uwezo wa adui katika maeneo ya kimkakati, ikiwa ni pamoja na ulinzi wa kombora, zinaanza kuchukua jukumu tayari, Mashkov aliongeza hivyo, ambako pia alisema anaona moja ya hatua za kulipiza kisasi katika marekebisho ya msimamo wa Urusi juu ya mambo fulani ya NPT. Hasa ingewezekana kuchambua na kurekebisha njia zao za uhalisia uliopo, kwa mfano hati ya mwisho ya mkutano wa mapitio ya mwaka 2000, ambapo kupoteza umuhimu wa aya ya 7 ya hatua zake za kiutendaji ambayo inatoa uhifadhi wa uimarishaji wa mkataba wa ABM ulioharibiwa na utawala wa Marekani miaka 2 baada ya kupitishwa umedhoofisha hali ya kina ya mpango mzima, Mashkov amebainisha hivyo. Pia alidai ya kwamba itabidi waangalie upya ahadi zao zote katika eneo la kuimarisha uwazi na hatua za kujenga imani na kusimamisha mazungumzo juu ya hatari na vitisho vya nyuklia ambayo yanakuwa mazungumzo tupu katika muktadha wa kuongezeka kwa juhudi za Magharibi kudhoofisha nguvu za kimkakati na zisizo za kimkakati za kuzuia silaha za nyuklia. Kwa ujumla, maeneo mengine ya udhibiti wa silaha, upokonyaji wa silaha na yasiyo ya kuenea yanapaswa kuunganishwa vyema na matarajio ya utawala wa Marekani, na ni vigumu pia kuhukumu ikiwa sera yao ya ushirikiano na Wamarekani katika maeneo ambayo wanavutiwa nayo ni ya busara. Ikiwa ni hivyo, Mashkov aliweza kuhitimisha kwa kuzungumza hivyo.